Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Matumaini yangu ni kwamba uko poa, na kama uko poa basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitakwenda sawia kabisa. Sasa leo hii nakuletea update ambayo inahusiana na mwendelezo wa msiba wa Godzilla, ambapo katika msiba huo ni kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliahidi shilingi milioni 5 kwa familia ya Godzilla, hususani mama mzazi wa Godzilla ambaye inasemekana kwamba anahitaji pesa kwa ajili ya matibabu. Sasa ahadi ile ni kwamba mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ameitimiza, amefanya kitu kizuri kiukweli. Hapo ni kwamba baada ya kutoa ahadi ametimiza ahadi, kama vile alivyosema ni kwamba alisema kwamba FID Q atampatia kiasi hicho cha shilingi milioni 5, yani mkuu wa mkoa atampa FID Q milioni 5 na kwenda kukabidhi katika familia hiyo ya Godzilla. Na ni kweli kabisa, kuna picha zinaonyesha kabisa kabisa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akiwa akimkabidhi mwanamuziki huyo wa hip hop shilingi milioni 5 kwa ajili ya kupeleka katika familia hiyo. Sasa siku ya Februari 19 ahadi hiyo ndio siku ambapo ilitimia, na pia vile vile kupitia ukurasa wa Instagram ambapo FID Q ameweka kipande cha video kikimuonyesha akikabidhi kitita cha pesa hizo taslimu kwa mama mzazi wa marehemu nyumbani kwao Salasala, na pia vile vile akasema kwamba amefanikiwa kufikisha fedha hizo salama. Sasa FID Q katika ukurasa wake wa Instagram ameandika, alhamdulillah, nilikuwa nimefanikiwa kufika salama Salasala kwa mama na ile shilingi milioni 5 taslim toka kwa baba Kigan, insha Allah. Basi Mwenyezi Mungu amuongezee pale palipopungua, amen. So ile ahadi ni kwamba imeshakamilika na ile pesa ambayo aliahidi mkuu wa mkoa imefika salama. Kwa hiyo ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba mama wa Godzilla amepatiwa hiyo pesa kwa ajili ya kumsaidia katika swala zima la matibabu. So that's good, that's positive thing, salute. So dondosha maoni yako kuhusiana na swala zima kama hilo lililotokea, dondosha maoni yako, na pia vile vile kuwa karibu nasi kwa ajili ya kupata update story ambazo zinazo trend zaidi, ambazo zina make headline, vitu ambavyo labda unaweza usikutane navyo katika social network, au mimi nitakuwa hapa kwa ajili ya kukusogezea karibu. So basi subscribe na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tunapodondosha update mpya katika channel hii. That's it. Your boys out. You dig.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.